Kuna neno ambalo nimepewa ambalo nitakuwa nafundisha jioni ya leo, na ni neno ambalo litakupa maarifa na yatakusaidia kupiga hatua fulani. Amen. Ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu nasema kwamba jifunze kuomba sawasawa na maelekezo unayopewa na Mungu. Jifunze kuomba sawasawa na maelekezo unayopewa na Mungu. Na nianze kwa kusema kwamba Warumi sura ya 8:26 Biblia inasema hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Maana yake kama hatujui kuomba jinsi tupasavyo, na kwenye ule mstari hajasema hatujui kuomba, ila amesema hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kwa hiyo unaweza ukaomba, lakini yale maombi usiwe umeomba jinsi ulivyotakiwa kuomba. Kwa hiyo shida ambayo inatokea pale sio kuomba, shida ni kuomba inavyopaswa kuomba. Kwa kila mtu aliyeokoka anaweza akaomba, lakini sio kila mtu anaweza akaomba jinsi inavyompasa kuomba. Na Mungu hataki tu uombe, anataka uombe jinsi inavyokupasa uombe. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 na 8 Yesu akasema, mnapoomba msiwe kama watu wa mataifa ambao wanafikiri watasikiwa wakiwa, kwa sababu umeongea maneno mengi. Anasema msipayuke payuke, anasema msifanane na hao, Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba. Maana yake unaweza ukaomba, lakini usiwe umeomba kama mtoto wa Mungu, kama umeomba kama mtu wa mataifa. Ndicho Yesu alikuwa anafundisha kwamba unapoomba usipayuke payuke. Amen. Unaweza ukaomba wewe ukafikiria nimeomba kweli, lakini kumbe hujaomba inavyotakiwa kuomba. Kwa hiyo Mungu anataka uombe sawasawa na vile ambavyo yeye amekupa maelekezo ya kuomba. Mungu anataka uombe sawasawa na vile ambavyo yeye mwenyewe amekupa maelekezo ya kuomba. Yeremia sura ya 29 ndio mstari tutakaosoma. Yeremia sura ya 29 na mstari wa 7. Yeremia 29 mstari wa 7. Yeremia 29:7 anasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana. Alafu akasema hivi, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Sasa ukisoma huu mstari unaona Mungu anawaambia waende waombe juu ya amani, lakini hawaambii wajiombee wao kupata amani. Anawaambia wakauombee mji upate amani. Alafu Mungu anawaambia ule mji kupata amani, ile amani sio ya mji, ile amani ni ya kweli. Haleluya. Hivi sijui kama unanielewa. Siku Mungu atakwambia umuombee mtu fulani afanikiwe, alafu akakwambia kwamba huyo mtu akifanikiwa, mafanikio sio ya kwake, ni ya kwako. Lakini ukijiombea wewe ufanikiwe, Mungu atakufanikisha. Ila ukimwombea yule afanikiwe, Mungu ndiye atakufanikisha wewe. Ndicho ninachokifundisha. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa umeng'ang'ana, unajiombea, Mungu nifanikishe, Mungu nibariki, Mungu amekaa kimya. Lakini kumbe ungesikiliza maelekezo, Mungu alikuwa anataka uombee mtu fulani afanikiwe. Alafu katika kufanikiwa kwa yule mtu ndipo unaona fanya nini? Unafanikiwa. Sasa hapa anawaambia kwamba huo mji mliowapeleka, huo mji ambao nyinyi mnaona mmechukuliwa mateka, huo mji ambao nyinyi mnaona kwamba mnaishi kwa shida, kama mkiamua kuuombea ule mji uwe na amani, Ile amani haitakuwa kwa ajili ya ule mji, itakuwa kwa ajili yenu. Ndivyo Mungu anapoambia. Sasa ni hatari kama watafika kule wakaanza kujiombea wao wapate nini? Amani. Hawatapata. Mnanielewa? Na hili neno amani hapa ni pana. Inasimama kwa niaba ya neno mafanikio, inasimama kwa niaba ya ushindi, inasimama kwa niaba ya maisha mazuri, inasimama kwa niaba ya utulivu. Kwa Mungu anawaambia ule mji mwende mkautakie amani. Ile neno mkautakie amani maana yake nendeni mkaubariki. Unajua watu wengi wamekuwa wanalaani, anamlaani mtu fulani au analaani kitu fulani au anamlaani kiongozi, asijue kwamba anavyomlaani yule amejilaani yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Kwa Mungu anawaambia hivi, ule mji mkienda mkaulaani, ile laana inakuwa ni juu yenu. Mkienda mkautajia amani, maana yake mkaubariki mji, katika amani ya ule mji na nyinyi mnapata nini? Amani. Sasa kama mnakaa Mwanza na mnataka mpate amani, mpate mafanikio, msijiombee nyinyi kupata mafanikio, ombeni mji wa Mwanza.
Amen.
Mji wa Mwanza ukipata amani, ile amani sio kwa ajili ya mji, ni kwa ajili ya wewe uliyeomba.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni mdada unafanya kazi za ndani, alafu unapofanya kazi za ndani wanakuonea, tumikisha, usihangaike kujiombea, Mungu nisaidie mateso yaishe. Wewe ombea ile nyumba iwe na amani. Nyumba ikiwa na amani, ukawa na furaha, hawatakutesa. Haleluya. Huko ofisini unaona bosi anakuonea, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Yaani Mungu akiwa amekuweka kwenye eneo na ukawa unapata shida kwa sababu ya eneo, usimwombe Mungu atatue shida yako, ila omba Mungu atatue shida ya eneo. Atakapotatua shida ya eneo, sio kwamba ametatua shida ya eneo, ametatua shida yako.
Amina.
Kwa kama uko ofisini, unaona ofisi unaonewa, unasema vibaya, wanakutenga, acha kuhangaika, sijui niombeeni pale ofisini. Hiyo haitakuja kutokea. Kaombea ofisi yote iwe na amani, ofisi yote iwe na mafanikio. Ngoja nitoe mfano. Uko kwenye kampuni, halafu kampuni inapitia kipindi kigumu cha uchumi. Mishahara ilikuwa wanawalipa milioni 1.5 kwa mwezi, wanashusha mpaka 300,000 kwa mwezi. Alafu wewe unang'ang'ana, unajiombea Mungu nibariki, Mungu nibariki. Haujui kwamba kama ungeombea ile kampuni uchumi wake ukainuka, mkarudisha tena kulipwa ile mishahara milioni 1.5, Mungu angekuwa tayari amekubariki. Mnaelewa mfano wangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama kampuni ilikuwa inakulipa vizuri wakati uchumi wake ni mzuri, sasa hivi uchumi umeyumba. Alafu baada ya uchumi wa kampuni kuyumba, na wewe hali yako ya uchumi ifanye nini? Imeyumba, si ndio? Alafu wewe unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu niokoe, angalia uchumi wangu. Pale unakuwa hujajua ni sehemu gani ni chanzo cha uchumi wako kufanya nini? Kuyumba. Kama serikali imepunguza mishahara, alafu uchumi wako ukaingia kwenye shida, anza kuombea nini? Haleluya. Haleluya. Itapandisha tu mishahara. Kwa sababu unapoombea eneo ambalo ndio lina shida, unakuwa unajiombea wewe. Haya ni maelekezo. Ndio maana Yesu akasema hivi, mkienda kuhubiri Injili, akasema mkifika kwenye nyumba mkamkuta mwana wa amani, semeni amani iwemo katika nyumba. Hakusema iwemo katika watu, amani iwemo katika nyumba. Hapo akasema akiwemo mwana wa amani, ile amani itamkalia. Lakini Yesu hakutuambia tutamke amani juu ya mtu, alisema tutamke amani juu ya nyumba. Amen. Maana yake nyumba ikiwa na amani, mtu wa ndani pia lazima atakuwa.
Amen.
Kwa hiyo ukiona ndani hamna amani, usiombee watu wa mle ndani, ombea nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio neno la Mungu linavyosema.
Anasema kwamba katika amani ya ule nchi na ninyi mtapata amani. Ndio maana siku ya Pentekoste Biblia inasema ukatokea uvumi wa upepo ukaijaza nyumba. Alafu baada ya kujaza nyumba ndipo tukasikia na wao wakajazwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kilichoanza kujazwa sio waliomo ndani, ilianza nyumba, ilijazwa nini? Haleluya. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Anasema ukaja uvumi wa upepo ukaijaza nyumba yote waliokuwa wamekaa kule ndani. Alafu baada ya pale kukatokea ndimi za moto zilizogawanyika, kila mmoja wakaanza kusema kwa lugha mpya, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ni kanuni ambayo Mungu ameiweka, ambayo kama tukiifahamu sisi tuliokoka, tunapokuwa tunaomba, kuna vitu tutaanza kuviombea tofauti, na kuna vitu vingine utamsikiliza Mungu. Hapa ninaombaje? Kwenye Mathayo 26 sura ya 26 mstari wa 40, Yesu aliwaambia kina Petro, mmeshindwa kukesha pamoja na ninyi hata saa moja? Amen. Mmeshindwa kukesha na ninyi hata saa moja? Alafu Yesu huyo huyo ukienda kusoma Yohana sura ya 11 mstari wa 40, 41 na 42, alipofika pale wakati Lazaro amekufa, Yesu alisema aliondoeni jiwe. Wakasema oh, sijui ananuka. Yesu akasema sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Wakaliondoa jiwe. Walipoliondoa jiwe, Yesu aliinua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia. Alafu akamwambia Lazaro, njoo huku nje. Sasa Yesu aliyewaambia kina Petro, mmeshindwa kukesha saa moja, maombi tu ya kawaida. Huyo huyo Yesu kwenye kufufua aliomba dakika 5. Mnanielewa? Hakuomba tena eti aanze kukesha saa nzima, alifika Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia. Hapo Lazaro, njoo huku nje. Kwa nini nafundisha hivi? Wewe unaweza ukafanya maombi ya aina fulani kwenye jambo fulani, ambayo hayo maombi yatakiwa yafanywe kwenye jambo fulani. Yesu wakati anataka kumfufua Lazaro, alipofika pale alishukuru. Akasema tu Baba, nakushukuru. Japo kwa kweli Lazaro yuko kaburini, lakini Yesu akasema Baba, nakushukuru. Alijua hapo ninaombaje. Hakuanza kukemea, kukesha, sijui mpaka masaa mawili wanaomba. Lazima tu Baba nakushukuru. Maana kuna wakati unaweza kuwa kwenye wakati mgumu, lakini aina ya maombi unatakiwa uombe ni maombi tu ya kushukuru, na muujiza mkubwa unatendeka. Ndio maana lazima ujue kuomba sawasawa na maelekezo unayopewa na nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anayejibu. Kwa hiyo yeye ndiye anatakiwa akupe maelekezo uombeje ili ajibu. Ukienda kuomba kazi ofisini, wale watakupa vigezo wanavyotaka. Nataka mtu mwenye sifa hii, mwenye sifa hii, mwenye sifa hii, mwenye sifa hii ndio aombe. Sasa wewe unataka ukaombe ile kazi na wakati hauna zile sifa, hautapata nini? Majibu. Lakini kuna kazi ukienda ukaomba na hizo sifa zako utafanya nini? Utapata, hata kama ni ya ndani. Kudeki nyumba. Haleluya. Yaani unajua ukienda ukaomba kazi ukakosa, haimaanishi kwamba wewe hamna kazi unaweza ukapata. Ile tu wewe sio ya kwako, katafute nyingine. Nachotaka nikwambie ni kwamba yule anayekupa kazi ndio anakupa nini? Vigezo. Yaani kabla hujaenda kuomba kazi, tangazo linakuambia uombeje. Uongo kweli? Kuna mtu unaweza ukaenda kwenye kampuni tu unaomba kazi, hawajatoa tangazo. Hamna. Maana yake wale wanaoajiri wao ndio wanakuwa wana shida ya kukupa kazi, sio wewe ambaye unakuwa una shida ya kupewa kazi. Ndio maana sio wewe unayetoa tangazo, jamani naomba kazi, ni wao ndio wanatoa tangazo, jamani kuna nafasi za. Maana yake wao ndio wanatafuta watu wa kufanya nini ili wawape nini na wawalipe nini? Pesa. Kwa hiyo Mungu anaposema ombeni, yeye ndio anataka akupe, sio wewe kwamba ndio una shida. Naomba nirudie hapo ili tupaelewe. Haleluya. Sasa watu wengi wakienda kuomba anahisi kwamba yeye ndo ana uhitaji, yaani kwamba yeye ndio Mungu naomba utende. Wewe unapoenda kuomba, yule aliyekwambia omba nitakupa, yeye ndo ana shida kubwa ya kukupa. Ndio maana akakwambia omba basi.
Haleluya. Sasa lazima akwambie unaomba kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye anayetaka kukupa, kama amekwambia omba dakika moja, usiombe masaa 20. Unakuwa hapo unakuwa unamkera, unamboa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaratibu huo uliopo katika ulimwengu wa roho. Hata ulimwengu wa kawaida ndio utaratibu huko hivyo. Sasa Mungu ndiye aliyeanzisha, hakuna sehemu sisi ndio tulianzisha, hapana. Ukisoma habari ya Zakayo, unaona kwamba Zakayo alitangulia akapanda juu ya mkuyu ili amuone nani? Yesu. Alafu kwenye Luka hiyo Luka sura ya 19 mstari wa 10, Yesu akasema hivi, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa lugha nyingine ni kwamba yaani Yesu ndiye aliyepanga kuja kumtafuta Zakayo kabla Zakayo hajaenda kupanda pale. Haleluya. Kwa sababu hivi Yesu asingekuja, Zakayo hata angepanda mikuyu 20, angemuona. Achana na kweli. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kusema, "Aya, nimemuona Bwana." Sio wewe uliyemuona, ni yeye ndiye amejifunua kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kwamba Mungu ndiye ana kiu zaidi kuliko ulionayo wewe. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndo ana kiu zaidi, wakati mwingine anatengeneza mazingira, anasema huyu mtu nina kiu ya kuongea naye, lakini nifanye nini? Yesu anaenda anaingia Samaria, anaenda kuongea na yule mama, anamwambia nipe maji ninywe. Unaona? Yesu alikuwa na uhitaji wa yule mama, anatamani azungumze naye. Sasa yule mama yeye ameenda kuchota maji, lakini Yesu ana mpango kabisa, anapita Samaria makusudi ili niongee na huyu mtu. Yesu ndiye anamtafuta yule mtu. Amen. Maana ni kwamba Mungu anapokuwa anakutafuta, hakutafuti tu eti kwa sababu anataka akuokoe, anakutafuta kwa sababu pia anataka akubariki. Ndio maana Yesu alipofika pale kwenye kile kisima, yule mama akamwambia, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, na Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani. Imekuwaje unataka maji kwangu? Mimi nadhani pale Yesu alicheka. Akasema, aha, wewe mama wewe. Akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, wewe ndiye ungalimuomba naye angalikupa maji yaliyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule mama akafikiri kwamba Yesu ndo anahitaji maji. Yesu akamwambia hapana, mimi tu nimeanzisha ili wewe ndio uombe, ili mimi ndiye nikupe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule wakati wewe unafikiri kwamba mimi ndo na uhitaji, jamani, na uhitaji wa pesa. Yaani mpaka wewe umepata hiyo hitaji, Mungu maana yake ameshapanga akupe. Ndio maana ukapata hiyo hitaji. Ndio maana kwenye Mathayo 6:8 Yesu akasema hivi, baba yenu anajua mnayo hitaji kabla mjamani hamjaomba. Maana yake yeye alishapanga akupe kabla hujaomba. Lakini sasa kama ambavyo ofisi, kampuni ikiwa inataka itoe kazi, itataka upeleke tu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upeleke tu maombi, lakini kazi zipo. Inakwambia kuna nafasi za kazi 1000, leteni tu maombi. Kwa hiyo Mungu naye anakuwa tayari ana vile vitu anataka akupe. Anakuambia tu leta tu maombi. Haya, njoni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Anasema haya, njoni basi tusemezane. Njoeni. Yaani Mungu ndo anatuita, anasema njoeni, hapo anasema mkikubali kuja kusemezana mtakula mema ya. Unaona kabisa yaani huyu Mungu yeye ndo anataka. Yeye ndo anataka tuende hata kama tuna dhambi, lakini bado anatuambia njoeni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati unasema lakini mimi kwa kweli sistahili Mungu, ningekuja lakini naona bado nina mapungufu, bado nina dhambi, bado nina madhaifu. Mungu anakuambia wewe njoo hivyo hivyo. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu, njoo tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi sijui kama Mungu mnamuelewa. Yaani Mungu ni wa ajabu kiasi kwamba anashangaza mpaka wewe mwenyewe anaweza kukushangaza mpaka ukabaki unashangaa. Haleluya. Sababu Mungu ni wa ajabu. Mimi nilifikiri sasa hapa ndio ni mwisho wangu, hapa hatakubali kutembea na mimi tena, lakini bado yeye anataka atembee na wewe.
Kama ambavyo mwana mpotevu alirudi kwa babake, akasema sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye tu muwe kama mtumwa. Wala babake hakuvijibu vile maneno. Haleluya. Hakuvijibu, akasema watumwa leteni vazi iliyo bora. Yaani kama vile hajasikia hivi. Haleluya. Unajua kuna maneno ukienda nayo mbele za Mungu, Baba mimi sifai mbele zako, hata tu ukiniua, yaani nimeshakosea sana. Mungu anakuwa hata havisikilizi, anasema huyu ndio nimemchagua anitumikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anasema haya maneno mimi sitaki kusikia, wewe ni mwanangu, bado ninakupenda, mimi nina haja na wewe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia nendeni mtamkuta punda amefungwa, hajapandwa na mtu bado. Akasema mkiwa mnamfungua watawauliza. Wakiwauliza semeni Bwana ana haja naye. Na katika Agano la Kale tunaona kuna sehemu Balaam alikuwa amepanda punda, hapo punda akaongea sauti ya binadamu. Amen. Punda akaongea sauti ya, maana kule kwenye Agano la Kale tayari punda kuna sehemu alisimama kama mtu. Alafu kwenye Agano Jipya Zekaria akatabiri kwamba naona ewe Sayuni, mfalme wako anakuja, amepanda punda na mwana wa punda. Halafu Yesu ili ule unabii utimie, anasema nendeni mkamfungue yule punda ambaye hajapandwa na mtu. Yaani yule punda alizaliwa, hamna anayempanda, hamna anayemtaka, na akawa amefungwa. Na unaweza kuona tu hili punda hili, kwanza hamna anayempanda, limefungwa, kumbe limeandaliwa kwa ajili ya mfalme. Kumbe limeandaliwa kuja kupita juu ya nguo za watu. Hilo ni punda ile watu wanaolidharau. Na Agano la Kale punda aliongea sauti ya nini? Ya binadamu. Kwa huku unapoona kwamba Yesu atapanda punda ingie Yerusalemu, sio kwamba ni punda kama punda, ila ni mtu. Ndio maana Yesu akasema mtakuwa mashahidi yangu kuanzia wapi? Yerusalemu. Na Yesu akapanda punda kuelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimbeba Yesu lazima uwe shahidi wake kuanzia wapi? Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu sasa aliyoongea walipokuwa wanafungua ile punda akamwambia, mtawaambia hivi, Bwana ana haja naye. Hivyo mwanzo kujiuliza, punda ametulia tu, hamna aliyeshawahi kumpanda, hamna ambaye anamhitaji, lakini Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Maana Bwana ana haja na wewe. Haleluya. Wakati ule wewe unaona kabisa hivi, mbona mimi nimekataliwa na kila mtu? Mbona mimi sifai kila sehemu? Kuna sehemu moja unafaa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Ndio maana anatuma watumishi waje wakufungue vifungo vyote ulivyo navyo, kwa sababu Bwana ana haja umbebe mfalme. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametuokoa, lakini kabla hajatuokoa alikuwa ashaandaa vitu vya kutupa. Ndio maana kuna mfano Yesu alizungumza akasema hivi, mtu mmoja alifanyia harusi mwanawe, akaalika watu, akamwambia nendeni mwalike sijui vilema, sijui watu gani, waambieni vitu vyote vimeshawekwa tayari, waingie kwenye karamu. Wakakataa. Maana yake mpaka Mungu anakuja kutualika, ashaweka mambo yote tayari. Mpaka anakuambia omba, maana yake ashaandaa kile kitu anachotaka kukupa. Ndio maana Yesu akasema hivi, ninakwenda kuandalia makao. Haleluya. Alafu nitakuja tena niwachukue. Alienda kutuandalia nini makao? Alipoenda kufa, akafa, akazikwa, akafufuka. Alikuwa ameenda kutuandalia nini? Makao. Alafu sasa hivi alipo yeye ndipo na sisi tulipo, kwa sababu tulifufuliwa pamoja naye na tumeketishwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Na akasema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Maana nyumbani kwa baba kuna vitu vingi, yaani vipo vingi, kuna baraka nyingi, kuna uweza mwingi, kuna utajiri mwingi. Alafu Yesu akasema ninaenda kuandalia mahali sasa, ili mtakapokuwa mnasimama tu mnasema Baba tunataka kitu fulani katika jina la Yesu, kinashuka. Haleluya. Unachohitaji kujua ni kujua ninaombaje kulingana na maelekezo Mungu anayonipa. Ninaomba basi.
Usitumie saa nzima unaombea kitu ambacho ungeombea dakika 2. Vitu vingine tu ungesema Baba nakushukuru. Haleluya. Muujiza huu hapo. Amen. Yes. Usikosee kanuni. Sasa anawaambia kwenye kitabu cha Yeremia, nendeni mkauombee ule mji, nendeni mkaubariki ule mji. Hivi kuna wakati unaweza kuwa unafikiri kwamba unavyoomba maombi unaombea watu wengine, ila kumbe ungeelewa neno linasema nini, ungejua kwamba unajiombea wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.